Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika kipindi chetu cha leo cha Saa ya Faraja katika Kristo. Ninakusalimu sana mahali popote ulipo. Karibu sana wewe unayetufuatilia kupitia njia ya mtandao au unayetusikiliza mahali popote ulipo. Tunakukaribisha sana sana sana, tunakupenda na tunakuthamini. Na leo tuna somo fupi sana linalohusu kumtwika Bwana kikufadhaishacho. Mtwike Bwana kinachokufadhaisha. Hicho ndicho kichwa cha somo. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ile ya 37. Zaburi ile ya 37 mstari ule wa 3. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Atatokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana, nao umngojee Bwana kwa zaburi. Usikasirikie afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu. Usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Sasa ukisoma pia tena ile Zaburi ya 55, kama una Bible hapo ulipo, ukasoma Zaburi ya 55 mstari wa 22. Zaburi ya 55 mstari wa 22 nasema, umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza. Hata mwacha mwenye haki wake aondoshwe milele. Sasa mpendwa, mtwike Bwana fadhaa zako, mtwishe Bwana chochote ambacho unapitia, mtwike Bwana chochote kikufadhaishacho, yeye atashughulika nacho. Kwa hiyo mzigo inaweza ikawa ni jambo ambalo unapitia gumu. Mzigo inaweza ikawa ni changamoto ya ndoa, mzigo inaweza ikawa ni changamoto ya uchumi, mzigo inaweza ikawa ni changamoto ya kukataliwa, mzigo inaweza ikawa ni changamoto pia ni changamoto ya kukutana na mambo magumu katika huduma, katika utumishi wako, katika maisha yako ya kila siku. Lakini neno la Mungu limekuja likikwambia kwamba mtwike Bwana chochote kikuhuzunishacho. Yeye pia anashughulika sana kwa ajili ya mambo yetu kwa jinsi ya karibu. Na ukisoma kitabu cha Yeremia sura 23 mstari wa 23 kinasema Mungu wetu ni Mungu aliye karibu sana, wala si Mungu aliye mbali. Kwa hiyo mtwike Bwana chochote kikuhuzunishacho. Mtwike Bwana mzigo huo, yeye atashughulika nacho. Usiogope wala usikate tamaa. Tiwa moyo na lile neno la Isaya 41 mstari wa 10. Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuko pamoja naye. Atakutia nguvu, namo atakusaidia, na atakushika kwa mkono wa kuume wa haki yake. Kwa hiyo mahali popote ulipo, ninaamini kabisa kupitia ujumbe huu kuna mahali Mungu ataenda kukuvusha. Hata kama una pito gumu kiasi gani, jua kabisa kwamba una uwezo wa kuomba na ukamtwika Bwana huo mzigo, naye akakutegemeza, naye akakuinua, naye akakuvusha. Mungu amesema atavusha watu katika maji mengi, atavusha watu katika moto. Hata kama umepitia katika moto, Mungu ataenda kukusaidia. Unaweza kukuta umekutana na misiba ikakufadhaisha sana, au umepitia vipindi vingi sana vya magonjwa na unasikia kukata tamaa. Usiogope wala usivunjike moyo. Wewe mtwike tu Bwana kikufadhaishacho, naye atashughulika nacho. Kwani Mungu wetu sisi ni Mungu anayeshughulika sana kwa ajili ya mambo yetu. Ndivyo anavyosema katika Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 14. Anasema kwamba anasema basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atawategemeza kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye ni Mungu anayejishughulisha sana kwa ajili ya mambo yetu. Yamkini kuna mambo umeyabeba na haujamtwika Yesu, anakusubiri umtwike. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 mpaka wa 30 inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sisi hatujui ni mzigo gani ambao umeubeba ambao hautaki kuutua kwa Yesu. Bwana Yesu yuko hapa anakusubiri utue kwake. Ninakushauri, tafuta mahali pasiri, ujifungie, upige magoti, uanze kutamka hilo jambo ambalo linakuumiza kiasi kwamba hata unaponisikiliza machozi yanakudondoka.
Uanze kulitamka, Bwana Yesu hili, Bwana Yesu hili, Bwana Yesu hili, Bwana Yesu hili, Bwana Yesu hili limekuwa zito kwangu, siwezi kulibeba tena. Tafadhali ninakuomba sasa nilitue kwako, na yeye atalibeba. Na katika Mathayo sura ya 11 mstari ule wa 29 na 30 anasema kwamba mara nira yangu mimi ni nyepesi na nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa kama unaona bado una huzuni, rudi tena kwenye maombi, piga tena magoti, jifungie mahali. Hata kama unafanya kazi na hakuna nafasi ya kuomba, jifungie hata chooni. Zungumza naye, mwambie kwamba mimi hili jambo hili linanilemea, kama ni kwenye ndoa linanilemea, kama ni kwenye uchumi linanilemea, kama ni kwa kama kuna, yani kuna mambo mengi watu wanapitia ambayo yamekuwa mizigo kwao. Sasa jamani, neno la Mungu hili limekuja linakuambia kwamba nitwike kikufadhaishacho, nitwike kile kinachokuumiza. Tuanze kumtwika hatua kwa hatua, na tuamini kabisa kwamba ni salama mkononi mwake. Mungu wetu atakwenda kufanya tena, atafanya kwa ukubwa sana. Kwa hiyo tusiogope. Kwa hiyo ninakusihi wewe unayepitia magonjwa, unayepitia udhaifu wowote, Bwana Yesu yeye yuko tayari, anasubiri uje uanze kumtwika yeye. Kama ni mgonjwa atakuponya. Amesema katika Yeremia 30:17, nitakuponya magonjwa yako yote nami nitakuponya. Lakini kama kuna mahali unapita popote pagumu, ufahamu kabisa kwamba amesema katika kile kitabu cha Isaya sura 42 kwamba upitapo katika maji mengi nitakuwa na wewe, na upitapo katika moto hautakuunguza. Kama unapitia katika bonde la uvuli wa mauti, yeye atapita na wewe, sawa sana Zaburi ile ya 23. Na Mungu mwenye nguvu atakwenda kukuvusha popote unapopita. Yuko tayari sasa anakusubiri. Baada ya kusikiliza ujumbe huu, kubali kuanza kumtwika chochote kinachokufadhaisha, iwe ni ndoa, iwe ni mahusiano, iwe ni uchumi, iwe umeonewa, iwe wewe ni mjane umedhulumiwa haki zako, iwe wewe ni yatima unataka kwenda shule na hauna ada ya shule. Yuko tayari sasa kukusikiliza, kwa sababu yeye ndio baba yako. Sasa na Isaya 54 mstari wa 5 na Zaburi ya 68 mstari wa 5. Mungu ni baba wa yatima, Mungu ni mume wa wajane na mwamuzi wa wajane. Kwa hiyo yuko tayari kukusikiliza popote tu unaponisikiliza. Kubali tu kupiga magoti na kuanza kutua mizigo uliobeba moyoni mwako, ili sasa uanze kumtwika Bwana hiyo mizigo, na utaanza kusikia furaha ndani yako, utaanza kusikia wepesi, utaanza kusikia kicheko, kwa sababu mizigo haikuumbiwa ibebwe kwenye moyo wako. Na neno la Mungu linazungumza wazi kule kwenye kitabu cha Methali 4:23 kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote uwezavyo, kwa sababu huko ndiko kunakotoka chemichemi za uzima. Kwa hiyo usikubali kubeba mambo moyoni mwako yanayokuumiza. Hata kama kuna mtu amekudhulumu au amekutukana au amekutendea ujeuri au umefanyiwa ukatili wa kijinsia wa namna yoyote. Hivi Mungu hajafa kabisa wala sio marehemu. Tuna uwezo wa kumtwika hilo jambo na utaona atakavyoshughulika nalo hatua kwa hatua. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, wala hakuna jambo gumu asiloliweza. Ndivyo ametuhakikishia katika Yeremia sura ya 32 mstari wa 17. Ninakusihi sasa utafute mahali pa faragha ili uweze kupiga magoti, ili uanze kumwambia chochote kinachokuumiza, chochote kinachokuuma, au mahali popote ulipo umekata tamaa, unataka kujiua, usijiue. Unaposikia ujumbe huu sasa, kubali kabisa sasa kuanza kupakua kutoka kwenye moyo na kuweka msalabani, tukiamini kabisa msalaba uko wazi na unatusubiri. Yesu yuko wazi na anatusubiri ili tupeleke hiyo mizigo yetu. Yeye achukue huzuni zetu, achukue masikitiko yetu, achukue kuonewa kwetu, achukue kukataliwa kwetu, atupatie furaha, atupatie kukubalika na kibali kipya. Ninaamini umebarikiwa sana kupitia ujumbe huu. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0759 044115 au 0676 23 78 16. Kwa mawasiliano hayo unaweza ukachangia vipindi hivi ili viweze kufikia watu wengi ulimwenguni wakapata uponyaji, na Mungu atakubariki sana kwa sadaka yako yoyote utakayotoa. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.